Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo. Tuko hapa na Marioo. Marioo bwana aliweza kufanya interview na aliweza kuhojiwa maswali mawili matatu kuhusiana na yeye pamoja na Paula. Tunafahamu bwana hawa watu hapo katika mahusiano ya kimapenzi na yes, mahusiano yao yanaonekana ni ya furaha tele, na kuna video hapa bwana mbalimbali ambazo watu bwana wameweza pia kuziposti Marioo akiwa na Paula. Yes, maisha ni mazuri, maisha yako safi, au sio? Kuna video hapa moja ambayo Marioo alikuwa anatembea kama misimisi na nini, alafu aliyekuwa na rekodi ni Paula. Yakaja akasema ila hawa jamani wanachekesha, Marioo anajua kumchekesha Paula kweli kweli. Yakaja akasema kwamba ila anizidi mimi namchekesha mpenzi wangu hadi anajamba. Yakaja akasema he wewe. Yakaja akasema kwamba nitakutumia namba zake umuulize kama huniamini. Yakaja akasema du, haya mazito. Kwa sasa kwamba Marioo kakonda, anasema kwamba kulisha mama na mwana huku familia yake inakufa njaa. Huyu akaja akasema mna uhakika hii sura ni ya Marioo kweli? Kwamba mna uhakika hii sura ya Marioo ni yake kweli? Yakaja akasema kama hajamuomba Diamond Platnumz basi sijui akaitoa wapi. Huyu akaja akasema Marioo kapungua sana siku hizi. Yakaja akasema kwamba ila badi kwa sababu kwamba Marioo utasema ni mguu mmoja kumbe mwili. Kwamba Marioo utasema ni mguu mmoja kumbe mwili. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda hatari ya watu. Huyu akaja akasema kwamba anajaribu lakini kwa sababu kwamba sasa ndo minguo gani hiyo jamani aliyovaa. Yakaja akasema kwamba jamani watu wanajua mapenzi bwana. Marioo anajua mapenzi, amemteka mtoto wa Kajala Masanja mpaka mtoto katulia mwenyewe. Lakini pia kuna interview sasa hapa ambayo bwana Marioo aliweza kuifanya na kuwa amezungumza kuhusiana na Paula, ambapo Marioo alisema hivi.
Mwijaku alisema kwamba ni mjamzito, baadaye akaja kusema ujauzito umetoka na nini. Kuna plani zozote za kupata mtoto, ndoa,
Of course tunaweza tukawa na hiyo plan kwa sababu tayari sisi ni wachumba na tu mimi naye mchumba wangu.
wachumba? Ushatoa mali?
Mambo haya kuhusu, ngoja kwanza nitakwambia baadaye.
Sasa mchumba mpaka huo umetoa mali.
Okay, listen, ni mpenzi wangu, naelewa vizuri. Na kama ni mpenzi wangu, tukishakuwa wapenzi, kama tuna malengo lazima tufikirie kuhusu familia na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo tarajieni tu.
So baada ya kuwa amesema
Mara ya kwanza
hivyo Marioo, naona comment hapa za watu ni nyingi kweli kweli.
mara ya kwanza.
Yakaja akasema makubwa haya, ila Marioo jamani afanye tu kumuoa binti wa watu. Sasa sijui anasubiri nini mpaka muda huo. Yakaja akasema moyo sijui hata anacheka. Mayo anasema sijui hata anacheka nini. Yakaja akasema jamani wasanii kinachowabeba hasa ni pesa, lakini muonekano ni zero kabisa. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba hii imeenda na sijui Paula akampendea nini jamaa. Yakaja akasema ndo hapo sasa, da mapenzi bwana. So huyu hapa naona kama Paula alichokipenda kwa Marioo watu hawakioni. Yakaja akasema nimejikuta nacheka hapo kwenye mambo haya ya kuhusu. Yakaja akasema pia kwamba hata ajui anaongea nini maskini. Yakaja akasema sijui hata Paula akampendea nini, hawaendani kabisa maskini, ukute ni stress, maana tangu awe naye kamisha saulika kweli kweli yani. Yakaja akasema kampendea shisha. So hapa anasema kwamba Paula sijui kampendea nini Marioo, maana toka awe naye anasema kwamba kasahaulika. Yakaja akasema hakuna muoaji hapo, wacha mchezee tu baadaye watasema. Yakaja akasema kwamba executive, you are right. Yakaja akasema kwamba mko sure huyu ni Badi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo ni wanachezeana tu, hakuna mapenzi wala ndoa. Yakaja akasema wanawake tuna roho ya za huruma sana ise, sote peponi. Kama Paula akaweza kumpenda Marioo. Yakaja akasema kwamba sasa iko kipini puani cha nini? Sema wanawake bwana tutapitia wakati mgumu sana sisi. Kacheka. Yakaja akasema kumbe Marioo ndo huyu. Haya makubwa jamani. Kwa sababu kwamba na vile anasota sita. Na hivyo vichuma mdomoni. Asije akanyongwa bure. Anasema ukute haya yote ni kwa sababu tu ya kumuumiza Mimi Mars. Yakaja akasema namhurumia sana Marioo alivyo. Wakija kuachana atakavyosemwa kama ambavyo alisemwa HB Rayvanny alisemwa, lakini alisemwa kuwa ni mbaya. Vipi kuhusu Marioo? Alichokiandika. By the way, anasema kwamba anamhurumia sana Marioo kwa sababu siku akiachana maybe Paula anaweza akaanza kumsema kama ambavyo alimsema Rayvanny. Huyu hapa anasema kwamba Rayvanny vile alivyo HB lakini bado alisemwa na Paula. Vipi kuhusiana na Marioo? Siku akiachana itakuwaje? Kwa maana yake Marioo ndo anamhurumia kabisa, wanaona kama du, huyu mbona kama ndo atakayetukanwa sana. Yakaja akasema sura personal ya Marioo ndo hiyo sasa. Yakaja akasema kwamba hayo hayakuhusu, zingatia neno hayakuhusu bro. Yakaja akasema kwamba I like the way yuko shy from the camera. Nasema Shemla Paula. Kwamba Shemla Tam Paula. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba eti haya hayakuhusu, ngoja nitakwambia baadaye. Yakaja akasema kwamba du, anasema kwamba anasubiri amwache tumcheke. Anasubiri amwache tumcheke. Kwa sasa kwamba elewa neno tunaweza. Yakaja akasema mambo haya jamani hayakuhusu. Yakaja akasema du, Marioo bwana. Watu jamani wamefurahi baada ya Marioo kusema kwamba jamani haya hayakuhusu, nitakwambia baadaye. Baada ya kuulizwa bwana umetoa kishika uchumba, umetoa mali. Kwa sababu unaweza ukasema tu mtu fulani mpenzi wangu, mtu fulani ni mchumba wangu pasipo kutoa kishika uchumba, au sio? So ya bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.